Ajali katika hospitali za wilaya. Lakini pia tumeongeza magari ya kubebea wagonjwa kutoka 761 hadi kufikia 1167. Kwa hiyo ujumbe mahususi ambao tunauona katika eneo hili ni kwamba Tanzania inaendelea kujenga uwezo wa kuhudumia wagonjwa wengi zaidi wa dharura na ajali na kupunguza vifo vya wagonjwa na majeruhi ndani ya hospitali kwa asilimia 40. Nadhani nyewe ni mashahidi. Mgonjwa labda amepata ajali, anakufa pale mapokezi emergency. Zamani alikuwa anakufa mapokezi. Kwa hiyo tumewekeza pale, yaani mgonjwa akifika hospitali, maana yake chances, uwezekano wa kuokoa maisha yake uwe ni asilimia 40 mpaka 60. Kwa hili jambo nimeshamwelekeza mganga mkuu wa serikali, tutaanza kutoa takwimu. Kwa mfano Bombo Tanga, ambao naijua vizuri, vifo vya pale getini, umefika hospitali unakufa kwenye mapokezi vilikuwa vingi sana, vimepungua baada ya kuimarisha huduma za dharura au emergency medical services. Jingine la mwaka 2023 ambalo hatuwezi kulisahau na lilituweka macho sisi ni mapambano dhidi ya ugonjwa wa Marburg ambao ulitokea katika mkoa wa Kagera, ambapo jumla ya visa 9 na vifo 6 vilitolewa taarifa. Lakini tunamshukuru Mungu kwa kushirikiana na wizara nyingine pamoja na wadau wengine wa afya tuliweza kudhibiti mlipuko wa Marburg ndani ya siku 69, tofauti na nchi nyingine ambazo huwachukua hadi miezi 6 kudhibiti milipuko kama hii. Kipekee ni washukuru sana watumishi wa afya ambao walikuwa mstari wa mbele kule Kagera, hawakukimbia wagonjwa. Mganga mkuu wa serikali na timu yako, kwa kweli tunashukuru kwa sababu migonjwa hii tunaijua wenyewe. Lakini 2023 Uviko tumeendelea kukabiliana nao na tulipata wastani wa visa kama 12 kwa wiki kwa mwezi Julai 2023 hadi wastani wa visa 21. Kwa nadhani Uviko CMO ataongea vizuri, ni kama ikifika Novemba Disemba inapanda. Tulikuwa na wagonjwa 12 kwa wiki, wana Disemba wakafika wagonjwa 21 kwa wiki. Kwa hiyo mnaona kabisa kwamba Uviko wakati wa Novemba Disemba ndipo ambapo pia maambukizi yanaongezeka. Lakini pia tulikuwa na maambukizi ya ugonjwa wa mafua, sijui influenza, nasema ni mafua ambayo tulipata wagonjwa kama 903 bila kifo kwa mwaka 2023. Lakini tulisumbuliwa pia na ugonjwa wa kimeta ambapo uliripotiwa katika mikoa ya Kilimanjaro, Songwe, Arusha na Rukwa, ambapo jumla ya wagonjwa 76 na kifo kimoja kiliripotiwa. 2023 pia tuliendelea kupambana na ugonjwa wa kipindupindu ambapo ulitolewa taarifa katika mikoa 12 nchini, ambapo wagonjwa 927 na vifo 27 vilitolewa taarifa. Lakini mganga mkuu atazungumza wa serikali kuhusu mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu kwa mwaka huu 2024. Na maana tumeepuka nao, lakini tumeona ongezeko la maambukizi ya ugonjwa wa kipindupindu katika baadhi ya mikoa. Eneo jingine ambalo nakaribia kumaliza ni mapambano dhidi ya ukimwi, TB na malaria. Tukiangalia 2023 watu milioni 8.1 walipima virusi vya ukimwi kulinganisha na watu milioni 6.9 mwaka 2022. Kwangu mimi na nyie, haya ni mafanikio makubwa sana. Tuliweza kuwahamasisha watu wengi zaidi kwa mwaka 2023 kupima ukimwi na kutambua hali zao kuhusu maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwenye hili kwa kweli nataka kuwashukuru Watanzania, hususan wanaume, kwa sababu ndio walikuwa nyuma kupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, lakini nadhani kelele zetu, jitihada zetu na ushawishi wetu uliongeza idadi ya watu waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 kufikia milioni 8.1 kutoka milioni 6.9 mwaka 2022. Lakini pamoja na kwamba waliopima virusi vya ukimwi kwa mwaka 2023 walikuwa wengi, habari njema ni kwamba waliogundulika walikuwa wachache. Maana yake pia ina reflect, inaakisi takwimu zilizotolewa za maambukizi ya virusi vya ukimwi. 2023 watu 163,131 Waligundulika kuwa na maambukizi ya ukimwi kulinganisha na watu 182,095 mwaka 2022. Kwa mtaona pia maambukizi yanazidi kupungua. Wamepima wengi, lakini waliogundulika ni wachache. Lakini tuliendelea kutoa huduma kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi, huduma za dawa. 2023 tulihudumia watu 1,663,651 kulinganisha na watu 1,612,512 Disemba 2022. Kwa hii pia inaakisi takwimu za kitaifa kwamba tumeongeza idadi ya Watanzania wenye virusi vya ukimwi ambao wanatumia dawa za ARV. Tunaona 1,612,512 hadi 1,663,651. Habari njema, vifo vitokanavyo na ukimwi pia vimepungua kwa mwaka 2023. Tulikuwa na vifo 22,000 kulinganisha na vifo 29,000 mwaka 2022. Kwa upande wa malaria, kubwa ambalo nataka kusema pia, watu milioni 19.8 mwaka 2029 walipima ugonjwa wa malaria na kati yao milioni 3.4 walikutwa na malaria kulinganisha na watu milioni 18.6 mwaka 2022 ambao walikutwa na malaria walikuwa ni watu milioni 3.5. Lakini habari njema pia kwa upande wa ugonjwa wa malaria, vifo vitokanavyo na ugonjwa wa malaria 2023 vimepungua kufikia vifo 1540 kutoka vifo 1733 mwaka 2022. Tumeangalia pia ugonjwa wa kifua kikuu, ambapo kwa ugonjwa wa kifua kikuu tunajipima au WHO anatupima, tumebaini watu wangapi ambao tumewapima na kukutwa na maambukizi ya kifua kikuu. Kwa hawaangalii umepunguza ngapi waliopima. Kwa 2023 tuliweza kuwafikia watu wengi, jumla ya watu 440,988 walipima ugonjwa wa TB kulinganisha na watu 398,676 mwaka 2022. Na waliogundulika pia tunaona wakipungua kutoka wagonjwa kufikia wagonjwa 90,585 mwaka 2023 kutoka wagonjwa 101,984 mwaka 2022. Vifo vitokanavyo na kifua kikuu vimepungua kutoka vifo 25,800 hadi vifo 18,100. Jambo jingine, tumeangalia rasilimali watu katika sekta ya afya na tumeona ongezeko pia la watumishi wa afya kutoka watumishi 102,209 hadi watumishi 119,678. Lakini pia wako watumishi wengi ambao wameajiriwa kwa ajira za mkataba, hao bado hatujawaweka katika database yetu, lakini pia tutakuwa tunawatolea taarifa. Jambo jingine ambalo kwa kweli tumeliona ni zuri la kujivunia kama nchi, tumeongeza idadi ya madaktari bingwa. 2023 madaktari bingwa wamefikia 2636 kutoka madaktari bingwa 2243. Tumesogea kwamba maana yake tumeongeza madaktari bingwa wa kina mama, madaktari bingwa wa watoto, madaktari bingwa wa upasuaji wa ujumla, madaktari bingwa wa upasuaji wa mifupa, madaktari bingwa wa radiolojia. Mganga mkuu wa serikali itabidi baadaye utuchambulie zaidi, kwa sababu pia tunataka kuona eneo gani la madaktari bingwa hatufanyi vizuri. Kwa mfano mmoja ambalo hatufanyi vizuri ni madaktari bingwa wa neuro kwa Kiswahili ubongo na daktari bingwa wa ubongo na mishipa ya fahamu. Pale kidogo wataalamu wetu hawataki kwenda kusoma. Juzi miezi miwili wakati nilikuwa natoa taarifa tunatangaza sasa, wao wanasoma muda mrefu, wenzao wanaenda miaka yao mitatu amekuwa daktari bingwa, yeye anaenda miaka mitano mpaka mitano, lakini akirudi mshahara ni mmoja. Sasa mtu anaona kama anapoteza muda wake. Kwa hiyo ni eneo ambalo tunalifanyia kazi pamoja na wenzetu Ofisi ya Rais Utumishi, ili tuweze kuwavutia watu kwenda kusomea udaktari bingwa wa mishipa ya fahamu au neuro surgery. Ananiambia CMO niongeze pia daktari bingwa wa ganzi na usingizi wameongezeka, Daktari bingwa wa radiolojia wameongezeka, lakini bado hatujafika kule ambako tunataka kufika. Lakini eneo jingine tumeendelea kusomesha madaktari au wataalamu wa afya katika fani mbalimbali. 2023 tumesomesha 1036 na 2021 walikuwa kama 533. Nimalize kwa kuzungumzia, kwa hiyo ndiyo sekta ya afya in numbers. Sekta ya afya katika utoaji wa huduma za afya kwa 2023 katika numbers. Tutawapa hii taarifa. Lakini tumeangalia masuala mahususi ya kisera. Kwanza, kwenye masuala mahususi ya kisera tumeona ongezeko la bajeti ya sekta ya afya. Tumefikia trilioni 6.7 katika miaka hii miwili na nusu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo hata tukiangalia 2021-22 bajeti ya sekta ya afya ilikuwa trilioni 2, 2022-23 ikafika trilioni 2.149, sasa hivi tunazungumzia takriban trilioni 2.5. Kwa hiyo unaiona kabisa kwamba sekta ya afya inazidi kupewa kipaumbele cha kutengewa rasilimali fedha na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia tuna fedha ambazo tunazipata kutoka kwa wadau wa maendeleo ambao wao wamekuwa wakichangia maeneo mahususi hususan ukimwi, kifua kikuu, malaria na huduma za chanjo na afya ya uzazi mama na mtoto. Eneo la pili la kisera, ndugu wanahabari, ambayo niliona niongee nanyi ni kuhusu sera ya uchangiaji wa huduma za afya. Serikali imeendelea kutoa huduma za afya kwa wananchi katika vituo vya kutolea huduma za afya kwa kuzingatia sera ya afya ya mwaka 2007 inayotaka wananchi kuchangia gharama za afya. Ndugu zangu, sera ya afya ambayo mimi ndio msimamizi mkuu inasema wananchi wanapaswa kuchangia huduma za afya. Lakini nitasema pia kuna exceptions, kuna misamaha katika mwaka, kwa sababu wananchi wanapaswa kuchangia. Tumefanya mapitio mwaka 2023, takwimu zetu zinaonyesha kuwa asilimia 15 tu ya Watanzania ndio walikuwa wamejiunga na skimu mbalimbali za bima ya afya ikiwemo mfuko wa afya ya jamii NHIF asilimia 8 na bima binafsi, alafu asilimia inayobaki ni mfuko wa afya ya jamii CHF. Maana ya hii ni nini? Katika kila Watanzania 100, Watanzania 85 wanapata huduma za afya kwa kulipia papo kwa papo kutoka mfukoni. Hii ni jambo ambalo pia linaweka changamoto katika utoaji wa huduma za afya. Lakini sera ya afya pamoja na kusema kwamba wananchi wachangie, inatuelekeza kutoa huduma za afya bila malipo kwa makundi maalum matatu: wajawazito, watoto wa umri chini ya miaka 5 na wazee wasio na uwezo. Sasa hapa najua pia ndio kuna maswali mengi. Waziri, hivi huduma bure kwa wajawazito zipo au hazipo? Waziri, huduma za afya kwa watoto wa umri wa chini ya miaka 5 zipo au hazipo? Sera ya afya haijabadilika. Hakuna mabadiliko yaliyofanyika katika sera ya afya. Bado inatutaka kutoa huduma za afya kwa makundi haya bila malipo.